Vinata, unajua ndoa zina vitu vingi sana. Mahusiano haya nyie acheni tu. Ila ninavyoongea kuna watu wananielewa. Kuna wakati watu wanapitia wakati mgumu. Unalikuta li mwanaume alifumania lady handed. Nisema wanaume kamata ni kamate nyinyi.
Uliongea na rafiki yako mmechongenge Wolper?
Nani? Ah, mwache, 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 mwache. Kumfariji nimemfariji, nampenda rafiki yangu, hana shida. Unajua Jackie yuko kama mimi tu. Ni watu ambao sisi tuna
Cheka kwanza. Cheka kwanza.
Jamani sina tosha, nadhani natosha. Yaani sisi tuko very transparent. Tuko yani tunavumilia.
Uzauza mengi.
Unajua uvumilivu unatakiwa, tunavumilia, watu hawajui. Tunavumilia sana. Unakaa na mtoto wa mtu miaka 5 6. Mwaka una miezi mingapi? Siku umekaa naye tu. Hivi mnadhani kuna shida gani huko ndani? Kuna heka heka nyingi. Lakini watu wakiona
Nyinyi kama wasanii wa kike mnajiteteaga nyinyi?
Mna mama kujitetea. Wanaume mnazingua sana by the way sometimes. Wengi wao. Na wanaume ndio mnaharibu mambo.
Kwamba tunataka kusema wanaume wote ambao wanakutana na wasanii wa kike maarufu ndio wana matatizo.
Hivi umepata Kwa kweli wanashindwa kutendea haki ndoa zao. Baadhi ya wanaume, sio wote. Kuna wanaume wengine ma gentleman, wanathamini mwanamke wake, anamheshimu hata kama akisema nataka kufanya, lakini anafanya, anahakikisha mwanamke wake fanye, hajui. Wewe una mwanamke wako Mwananyamala, unaenda kuwa na mwanamke mwingine Kimada Kinondoni, na habari za hazitafika. Alafu wanawake siku hizi walivyokuwa hawana adabu, anataka achukue wewe akamlingishie nani, akamlingishie mtu wake. Niko naye mchana unatamba yeye, jioni natamba mie, na kukanyaga na kuua na shingo yako navunja. Unanitambia, unachukua bwanangu afu unanitambia. Unaweza kutamba hapo, unatamba. Haya, nimemwacha, mchukue yule pale. Unamwacha tena kijana watu anza kuhangaika. Pumbavu kabisa. Niacheni enjoy. Jamaa Simu inaita.
Shilole, simu inaita huko kwenye ache leo.
Oya wanangu.
Mapokeo.
Simu inaita USA, simu inakata nipo UK. Watoto wa siku hizi hawana tabei, wanapenda. Unasikia mwanangu? Watoto siku hizi hawana tabei. Yaani heshima kwanza, mtoto anavuta shisha wa kike na miaka 20, anavuta shisha, anavuta bangi, anavuta sigara, anakunywa pombe, anakesha klabu. Hii ndio maana wamechoka.